Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hizi ni videos ambazo zinaonyesha Tiffah Taraji kipindi kina Tiffah bado wako hapa Tanzania. So hizi ni video ambazo Mama Dangote hakuwahi kuziposti, naona sasa hivi ziposti. Lakini katika kuziposti bwana hizi video, watu wengi wamezungumza kuhusiana na issue yake pamoja na Zuchu. Kwa sababu watu tokea amezungumza maana yake alikuwa hajaposti posti mpya, kwa hiyo walikuwa wamekaa bado na vitu rohoni. Kwa hiyo walipoona kwamba Mama Dangote ameposti hizi video waka amua kumwaga nyongo zao pale kwenye hii posti. Sasa nitaenda kukusomea maoni ya watu tuone wanasema nini baada ya Mama Dangote kuwa ameposti hizo video. By the way, ameandika tu kwamba Aji Aji na kipenzi chake Latifa, anasema bado hamjasema kutoka kwake Mavokali, ndio wimbo ambao alikuwa akiusikiliza. Esma akaja akasema bibi huwa kwamba bibi huwa na wajukuu zake. Mwingine pia akaja akasema kwamba hatujasema mama mkwe wa taifa aliyezaa kijana, tunajua Zuchu wetu humpendi, ila usimtie stress mama. Yakaja akasema hakuna cha kumtia dada yetu stress kwa sababu hata mama Kopa naye hajui hayo mahusiano na alisema wazi. Yakaja akasema kwamba wamwache Zuchu wetu, mtoto wake ndio anatafuta kike kupitia Zuchu, sio Zuchu anatafuta kike kupitia hii familia. Ndio maana muziki wake unapendwa na bado hajasema. Anasema kwamba yule ni Mzanzibari ametoboa, hata kwamba yule Mzanzibari ametoboa hata akimwacha mjinga. Ni nani aliyevunja mahusiano yake kisa Zuchu? Sijui ana maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema mwingine akaja akasema kwamba jamani, mbona tunakuwa hatuelewi yule kwamba yule si mzazi amejibu kitu sahihi kwenye media, hajatambulishwa, anaona kwa hii kwamba hajatambulishwa anawaona. Kwa hiyo mlitaka ahalalishe jambo ambalo si ajabu na yeye linamkera. Anasema hebu tuvaini viatu vyake bwana Mama Nasibu. Yakaja akasema mbona Mama Kopa pia alimkataa jamani Diamond Platnumz, ndio pia alimtia Diamond Platnumz stress. Yakaja akasema kwamba mwambie Diamond Platnumz malipo ni hapa hapa duniani. Kama yeye kuchezea watoto wa kike ni raha, basi mwambie na yeye pia ajiandae kuona malipo kwenye uzazi wake. Yakaja akasema kwamba na je, hao wanaochezewa wanasemaje? Maana usikute wanachezeana na wanaenjoy. Kwa sababu kwamba hakuna mwanamke anayekubali kuzalishwa aachwe, lakini hamna kitu kinauma kama hicho. Yakaja akasema kwamba sasa tabia yake si ndio? Anasema kwamba inamfanya achike. Kwamba tabia ya mwanamke huyo ndio inayomfanya achike. Okay. Yakaja akasema kwamba sio wanawake wote, kila mwanamke ana tabia mbaya. Kwa hiyo kama ni hivyo afiche uchi wake mpaka pale Mungu atakapomshushia malaika. Maana wote kwamba maana hao ndio hawana makosa. Okay. Yakaja akasema kwamba achezei mtu, wanawake ndo wanajipeleka kwake. Kaka uliletewa vitu vuruga. Kwamba kaka ukiletewa vitu vuruga. Kwa sababu kwamba Tiffah sijui anavaga viatu vya mama yake mdogo Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba imenibidi na mimi nikaviangalie. Yakaja akasema kwamba wewe nawe unaumwa hata kwamba unaumwa hata kuitwa mama mdogo. Kweli healing ni kazi. Anasema kwamba wanajua kuwachanganya the separate souls. Yakaja akasema mtu mzima hovyo unasifia mwanao kutembea na wanawake hadi 100 na bado hajapata wa kumuoa, mwisho wake ni mbaya sana, mtu mzima kisheti. Yakaja akasema kwamba mnapenda kujitia pressure kwa mambo yasiowahusu. Kwa sababu kwamba yani Tiffah mpaka mwendo umebadilika jamani, mmemvalisha kila kitu oversize. Yakaja akasema kiatu cha mama mdogo Zuchu jamani, kuna ubaya gani? Anasema sasa sisi wa Mbeya tungepata wapi uchambuzi? Yakaja akasema wanaongea lugha gani kwani Taraji na Tiffah? Yakaja akasema wanaongea Kispanyora. Yakaja akasema kwamba aji nduguye, aji na nduguye. Mavokali akaja akasema Mama Dangote, kwa sababu kwamba Tiffah atakuja kuwa Mnyamwezi sana. Kwa sababu kwamba walioviona viatu vya Tiffah tujuane. Kwa sababu kwamba yani Tiffah bwana ni monde mtupu mpaka kutembea. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema ukitaka kuungwa kwenye group, okay. Kwa sababu kwamba 4K security ukienda kuomba kazi na mwili wa Haji unapokelewa haraka. Yakaja akasema kwamba Tiffah bibi yake kabisa. Yakaja akasema kwamba ila sio kwa hiyo jeje kama babake. Kwa sababu kwamba Tiffah kavaa viatu vya pacha wake Sandra. Kwa sababu kwamba yani Tiffah bwana angekuwa boy babake hadi mwendo. Kwa sababu kwamba huyo Tiffah ni wewe mtupu. Tiffah mpaka kutembea ni babake mtupu. Cute Nilani. Yakaja akasema Tiffah ana kishundu kama cha bibi yake. Kwa sababu kwamba Tiffah she is pure heart, anapenda kila mtu. Kwa sababu kwamba tuna virutubisho, okay. Da Tiffah jamani, hizo viatu vya bibi yake kabisa. Kwa sababu kwamba mimi nawapenda hawa watoto. Kwa sababu kwamba wanapenda na huwa nawapenda sana. Anasema Mungu awakuze ukubwani, wapendane na wasaidiane inshallah. Yakaja akasema wao Tiffah sura bibi yake kabisa na hivyo viatu. Mwingine pia akaja akasema family. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba anawakumbusha wazazi wenye watoto wanaosumbuka kula. Okay. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba Karatifa kamekuwa sana. Kwa sababu kwamba kama umeangalia zaidi ya mara 10 gonga like. Acheni kumnanga na hizi nguo awe avai majuba. Kwa sababu kwamba Tiffah ni mjuaji kuliko kibonge wa Esma. Yakaja akasema Tiffah amevaa viatu vya mamdogo Zuchu. Kwa sababu kwamba Mama Dangote nao upo single, ni zamu yangu kijana mie. Do. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapa chini sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.
Begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.